Hongera sana kwa kuwa umeshiriki tena kwenye Coke Studio.
Asante, asante sana.
Unachukuliaje kwanza hii fursa?
Ni fursa kubwa sana. Ni fursa kubwa especially kwa msanii ambaye anataka kuenda kimataifa zaidi, ni fursa kubwa sana.
Oh yeah. Safi, umeenda Coke Studio umekutana na wasanii wengine. Hebu niambie changamoto ya kufanya kazi na wasanii wapya, producers wapya ikoje?
Kiukweli mimi sijaona changamoto yoyote. Nashukuru Mungu nimekutana na watu waelewa, nimekutana na watu ambao tumeelewana, ni kazi ilikuwa ni rahisi. Yeah.
Tumeangalia just sneak peek ya kile ambacho mmekifanya kule. Scales inaonekana kama design kwamba kakuelewa sana Nandy. Ili kwa ajabu tuambie kwanza connection yenu kwa mara ya kwanza mmekutana.
Amekuwa tangia alipopata taarifa zangu akiwa ni mtu wa kunifuatilia sana, yani ajue ni mtu gani anaenda kufanya naye kazi, na bahati nzuri alitokea kuelewa sana mziki wangu sana sana. So hata tulivyokutana alikuwa yuko surprise, akaanza kunitania tu, "You look this kwenye video uko hivi", yani tulikuwa tunatania na hivyo ya.
Yeah. Umefanya media tour Kenya na kipindi ambacho hazipo imeachiwa, si ndio? Kwanza hongera sana kwa video kali.
Asante, asante.
So far mapokezi ya video umeonaje?
Makubwa, makubwa sana. Yeah.
Safi. Tuzungumze issue nyingine Nandy ambayo naweza kusema imekuwa ni kubwa sana kwenye One Africa ilitokea mwaka jana Dubai.
Yeah.
Ya, hebu niambie kwanza ile issue kwanza unafikiri ilikuharibia kiasi gani? Issue ambayo Diamond alishare video yako na kusema mama yenu.
Unajua kila mtu ana maana yake ya kitu. Sorry. Kila mtu ana maana yake kwa kitu chochote anachokifanya. So haiwezi kuniharibia mimi kwa lolote kwa sababu haikuwa sikuifanya kwa ubaya. Kitu kinaharibika kwa mtu akikifanya kwa ubaya. Na mimi labda niseme kwa upande wa Diamond, yeye mwenyewe anajua ni kwa nini alifanya hivyo. Lakini still bado namchukulia kama bro, namchukulia kama mwanamuziki mwenzangu, na sidhani kama anaweza kama amefanya kwa sababu ya kuniharibia na au labda mashabiki au labda niharibu career yangu kwa sababu ya kitu kama kile.
Wewe ulichukulia kwa sababu watu wengi walipokea tofauti kuona umevaa cheni ya WCB plus zile video, jamaa tena akasema mama yenu na nini.
Well, I think hapa tunaongelea
I know, lakini vitu ambavyo vinakuhusu Nandy.
Yeah, tunaongelea Coke Studio.
Lakini brand ya Nandy vile vile.
Ndio maana narudia tena kukwambia kaka, WCB kama WCB ni wasanii, umeelewa, na Diamond ni msanii, na tunakutana wasanii na tunaongea na vitu kama hivyo. So siwezi kuidiscuss sana kwamba eti sijui nimevaa cheni, sijui nimefanya nini. It's just normal. Ni kama mimi hata niende labda Kenya, niende sijui wapi, niende wapi, niende wapi. So it's ni
Chochote kile cha mwisho kwa mashabiki wako right now.
Nawapenda, nashukuru kwa support.
Oh yeah.
Yeah.
Asante kwa time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.